Tukiangazia ulingo wa kisiasa ni kwamba mgombea urais katika tikiti ya Azimio One Kenya Raila Odinga sasa anadai mpinzani wake mkuu naibu rais William Ruto hana nia nzuri na makataa yake ya kutaka mashamba ya wapwani kununuliwa kwa nguvu na serikali na kupewa maskota. Ameyazungumza hayo kwenye ziara yake ya magharibi mwa Kenya katika kaunti ya Busia alikokita kambi kwa siku 6 kuuza sera za muungano wa Azimio One Kenya.
Ziara ya Azimio One Kenya leo ilielekea katika kaunti ya Busia. Hapa Odinga akiandaa mikutano 7 na kwa rai wakazi kusimama na chama cha ODM na wawaniaji wake.
Na mimi niko kwa tikiti ya Azimio peke yangu.
Hakuna six piece Busia. Six piece. Baba kura yake tunampa, lakini hapa katikati tuchaguane vile tunajuana. Kuna wakora wamejificha kwa ODM na lazima tuwang'oe.
Kando na kukinadi chama cha ODM, Raila pia alimgeukia mpinzani wake mkuu katika uchaguzi wa Agosti, naibu rais William Ruto. Sasa akidai hatua yake ya kumpendekeza gavana wa Mombasa Hassan Joho kuwa waziri wa ardhi ilikuwa na sababu za kimsingi.
Anataka yale mashamba ambayo yamenyakua inunuliwe na serikali, na hiyo pesa ambayo inataka kuweka hapa. Wizi tena.
William Samoei Ruto hatakuwa president wa Republic of Kenya. Si nilimwambia hivyo? Kama wote wote pamoja na President Uhuru Kenyatta wakivaa zile tai nyekundu, nilikataa yeye.
Kulingana na Raila, anayopendekeza Ruto ni ujanja wa hali ya juu ambao kwa macho ya kawaida ni ukombozi.
Lakini Wakenya ni wajinga sana. Si yeye mwenyewe ndiye alisema ati wajinga walikwisha Kenya hii. Sasa ametoa wengine wapi? Wengine wapi? Hapana, cheza na ubongo ya Wakenya bwana.
Sasa if you are the problem, how can you be the solution? How can you be part of the solution kama wewe ndio shida? Hii mambo anasema ati anataka kulete fund at land bank ya kulipa wale ambaye wako na shamba ili hiyo shamba ipewe wananchi. Hiyo anataka kuuzia serikali shamba yake yote ili apate pesa.
Huyo mtu ametukana Martha Karua. Baba sio mjinga ndiye achague Martha Karua.
Kadhalika, Raila ambaye yuko katika ziara ya siku 6 magharibi mwa Kenya ameahidi kufungua biashara baina ya Uganda na Kenya mpakani.
Nimeongea na Museveni. Naambia yeye tunataka tufungue mpaka Kenya na Uganda, tuimarishe uhusiano wetu.
Atakapokuwa rais wa Kenya wa tano, sisi kama magavana wote hapa Kenya, hasa magavana katika Lake Region Economic Bloc, tunajua ya kwamba tutapata pesa ya kutosha kupatia wananchi dawa katika hospitalini, ama sivyo?
Walioandamana na Raila wanadai mrengo wa Kenya Kwanza hauna ajenda.
Leo vijana we.
Nicholas Wambua, NTV.